Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Rais wa taifa la Guinea Bissau amesema kwamba waliopanga jaribio la mapinduzi katika wiki iliyopita wamewahi kutumikia vifungo gerezani katika gereza la Marekani kwa biashara za dawa za kulevya. Rais huyo Umaro Sissoco Embalo amesema kwamba amiri wa zamani wa jeshi la wanamaji na wasaidizi wake wawili wamehusika katika njama iliyofadhiliwa vizuri ya kumuua yeye, waziri mkuu wake pamoja na maafisa wengine wakuu. Amesema kwamba aliwaona wanaume wawili katika ikulu wakati wa jaribio la mapinduzi. Bwana Embalo alikuwa akiongoza kikao cha baraza la mawaziri wakati watu wenye silaha walipovamia eneo hilo na kuanza kushambulia kwa risasi. Katika tukio hilo ambalo limetokea hivi karibuni, kuliripotiwa watu 11 waliuawa na wengi wao wakiwa ni wanajeshi. Chuo Kikuu cha Addis Ababa katika taifa la Ethiopia kimeripotiwa kuanza kufundisha lugha ya Kiswahili mara baada ya kutia saini ya makubaliano na chuo kimoja kikuu Tanzania. Masomo hayo ya lugha ya Kiswahili yanafanikishwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hatua hii inajiri siku chache mara baada ya Umoja wa Afrika kupitisha lugha ya Kiswahili kama ni lugha rasmi kwa ajili ya kazi. Kiswahili kinazungumzwa katika nchi kadhaa za Afrika. Shirika la UNESCO katika kipindi cha mwaka jana limetangaza tarehe 7 Julai kuwa ni siku rasmi duniani ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili. Waasi 23 wanaodhaniwa kuwa ni wa ADF wameripotiwa kuuawa na muungano wa majeshi ya FARDC UPDF usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu tarehe 7 siku ya Jumanne Februari 8 katika mitaa ya Makusa pamoja na Makumo katika jimbo la Ituri katika mpaka na jimbo la Nord Kivu, na hiyo ni kwa mujibu wa vyanzo rasmi ambavyo vimenukuliwa na Radio Okapi. Vyanzo vya usalama katika eneo hilo vimeripoti kwamba kufuatia hasara kubwa katika kambi ya waasi hao, ADF kwa sasa imesambaratika. Mkuu wa eneo la Mombasa amebainisha kwamba wakazi wa Makumo ambao walikuwa wamekimbia mashambulizi ya mara kwa mara ya waasi hao katika eneo hilo wameanza kurejea makwao tangu siku Jumatano ya Februari 9. Pia ametoa wito kwa wakazi kuimarisha ushirikiano na polisi ili kukatisha harakati za kundi hilo la waasi katika eneo hilo. Watu 6 wameripotiwa kuuawa katika mji wa Mogadishu katika taifa la Somalia mara baada ya kutokea kwa mlipuko wa bomu nje ya mgahawa karibu na kizuizi cha kukagua magari katika barabara ya kuelekea katika makazi ya rais. Afisa wa usalama mjini Mogadishu amesema kwamba wakati wa mlipuko huo eneo hilo lilikuwa na watu wengi na wengi waliopoteza maisha ni raia wa kawaida, huku wengine 12 wakijeruhiwa. Polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini waliohusika na mlipuko huo, lakini walioshuhudia wanasema kwamba aliyerusha bomu hilo alikuwa ni mlipuaji wa kujitoa mhanga. Mji wa Mogadishu umeendelea kushuhudia mashambulizi kama hayo katika siku za hivi karibuni katika taifa hilo ambalo limeendelea kushuhudia changamoto za kiusalama na kisiasa mara baada ya viongozi kutofautiana kuhusu kufanyika kwa uchaguzi. Kucheleweshwa kufanyika kwa uchaguzi huo kunawapa mashaka washirika wa kimataifa wa nchi hiyo ambao wanaona kunatoa mwanya kwa makundi ya Al-Shabaab pamoja na Al-Qaeda kuendelea kuwa tishio kwa serikali. Marekani imetangaza hatua ya kuwanyima vibali vya kusafiria watu wanaokwamisha mchakato wa uchaguzi katika taifa hilo. Rais wa Marekani Joe Biden amekanusha madai ya kwamba jeshi la nchi hiyo linakosoa vikali jinsi utawala wake ulivyoshughulikia kujiondoa kwa majeshi yake katika taifa la Afghanistan katika mwaka uliopita na kumalizika kwa vita vilivyodumu kwa miongo miwili katika taifa hilo. Ripoti ya uchunguzi uliofanywa na gazeti la The Washington Post limenukuu ushahidi wa kiapo wa makamanda wakisema kwamba ikulu ya Marekani na wizara ya mambo ya nje zimeshindwa kutotambua harakati za Taliban zilizoongezeka kwa kasi na hazikubaliani jinsi ya kushughulikia na kuwahamisha Marekani na Afghanistan waliokuwa katika hatari. Akihojiwa na kituo cha televisheni cha NBC, Rais Biden amekanusha ripoti hiyo ya kijeshi na amerudia tena kutetea namna alivyoondoa majeshi yake, akisema marais waliopita kwa miaka kadhaa waliahidi kufanya hivyo lakini wakashindwa.
Wakati huo huo, kundi la Taliban limeomba kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na jumuiya ya kimataifa kuhusu kutoa msaada muhimu wa kibinadamu katika taifa la Afghanistan. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani katika bara la Afrika, Dr. Matshidiso Moeti, amesema kuwa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona katika bara la Afrika huenda akawa ni mara 7 zaidi ya takwimu rasmi zilizopo hivi sasa. Dr. Moeti amesema kwamba hali hiyo inatokana na watu kutopata uwezo wa kupima virusi hivyo. Shirika hilo la WHO limesema kwamba vifo vya COVID-19 vinaweza kuwa ni mara 2 hadi mara 3 zaidi ya idadi ya iliyopo hivi sasa. Dr. Moeti amefafanua kuwa bara la Afrika litalazimika kuvidhibiti virusi vya korona kwa muda mrefu, na amesema kwamba shirika hilo katika kanda ya Afrika linafanya mazungumzo na kampuni za kutengeneza madawa za Merck pamoja na Pfizer ili kupata vidonge vya kutibu ugonjwa wa COVID-19. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametangaza mpango wa uwekezaji wa euro bilioni 150 katika bara la Afrika. Mpango huo wa uwekezaji wa miundombinu umetangazwa mara baada ya von der Leyen kukutana na rais wa Senegal Macky Sall katika mji wa Dakar. Amesema huo ni mpango wa kwanza wa kikanda chini ya mkakati mpya wa kusaidia maendeleo ya miundombinu duniani kote uliotangazwa na Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya katika mwezi wa Disemba. Umoja wa Ulaya umeanzisha mpango huo katika kuimarisha ushawishi duniani kote na kama njia mbadala wa mradi wa China wa kimataifa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa barabara unaojulikana kama Belt and Road Initiative. Mpango huo wa China unalenga kuimarisha uwezo wake na kuyafikia masoko ya kimataifa na rasilimali na kuimarisha ushawishi wa utawala wa China katika mataifa ya nje. Na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema mazungumzo ya nyuklia ya Iran yameingia katika hatua ya mwisho. Akizungumza mjini Tel Aviv katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na mawaziri wa mambo ya nje wa Israel Yair Lapid, Baerbock amesema kwamba licha ya Israel kutoridhishwa na mazungumzo hayo, makubaliano ya nyuklia yamefanyika katika eneo hilo kuwa salama. Matamshi yake ameyatoa wakati ambapo Iran na mataifa yenye nguvu duniani yakiwa yameanza wiki hii mazungumzo ya kuyafufua makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 katika mji wa Vienna, Austria. Kwa upande wake, Lapid amemwelezea Baerbock msimamo wa Israel kwamba Iran yenye nyuklia ni hatari sio tu kwa taifa la Israel pekee bali pia katika ulimwengu mzima. Baerbock pia ametembelea eneo la Ramallah katika ukingo wa magharibi wa mkutano na waziri wa mambo ya nje wa Palestine Riyad Malki. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.